له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أحمده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله.
اللهم صل وسلم عليه.
وصفيه وحبيبه وخليله.
اللهم صل وسلم عليه.
كان أحسن الناس خلقا وخلقا وأهداهم إلى مكارم الأخلاق طرقا. كان خلقه القرآن وشيمته الغفران، ينصح للإنسان ويفصح بالإحسان، يعفو عن الذنب إذا كان في حقه وسببه، وإذا أضيع حق الله لم يقم أحد لغضبه. من رآه بديهة هابه، ومن خالطه معرفة أحبه، يقول الحق ولو كان مرا، ولا يضمر لمسلم غشا ولا ضرا. من نظر في وجهه علم أنه ليس بوجه كذاب. وكان صلى الله عليه وسلم ليس بغماز ولا عياب، إذا سر فكأن وجهه قطعة قمر، إذا تكلم فكأنما يجني الناس من كلامه أحلى ثمر، وإذا تبسم افتر عن مثله حب الغمام، وإذا نطق فكأن الدر يسقط من ذلك الكلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، فإني موصيكم ونفسي بتقوى الله.
La ilaha illallah.
عباد الله, ni lazima pawe na tofauti kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Lazima tuwe na umma wenye kujitambua, umma wenye huruma, umma wenye kujua nini thamani ya Uislamu wao. Leo katika mavazi yetu na katika tabia zetu huwezi kubagua baina ya Jorowe na Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema ewe mtukufu wa daraja, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, na yeye ndo mwenye kukusudiwa. Hakuzaa, hana mtoto, wala hakuzaliwa, wala hana mzazi, na wala hakufanana na kitu chochote. Ikhwani fillah, tarehe 25 wasiokuwa Waislamu wao wenyewe wanapodai wanaazimisha kuzaliwa kwa mtoto wa Mungu. Na mimi na wewe katika Qur'an Mwenyezi Mungu anatuambia takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada, inakaribia mbingu kupasuka, wa tanshaqqu al-ardu, na kupasuka kwa ardhi kwa ukubwa wa kauli walioitamka hawa, na kudondoka kwa milima, udondokaji mkubwa kwa kule kudai kwao Mwenyezi Mungu ana mtoto, na wala haingi akilini, haifai kabisa Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Ibadallah, katika sikukuu kama hizi zenye kulaaniwa utawakuta Waislamu ndo waandaaji, utawakuta Waislamu wanakodi hata magari kutoka mitaani mwao Kwenda kushirikiana na watu wa ajabu kama wale katika jambo zima la kumtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, atakayejifananisha na jamii aina fulani ya watu na yeye yuko pamoja nao. Tumemwahidi Mwenyezi Mungu tutamwabudu yeye kinyume na kumshirikisha. Tumemwahidi Mwenyezi Mungu hatutamuhini, lakini leo mara ngapi tunamfanyia khiana? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhiru wama baddalu tabdila. Katika waumini kuna watu wapo waliofanya kweli yale ambayo wamemwahidi Mwenyezi Mungu katika kusubiri katika matatizo na kutekeleza nadhiri zao, na wapo waliosubiri kati ya yote mawili na wala hawakubadilisha mbadilisho. Waislamu, mara ngapi tunamhini Mwenyezi Mungu? Mara ngapi tunamfanyia khiana Mwenyezi Mungu? Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwanadamu leo hajielewi, hajifahamu yeye ni nani, kama vile hajajibiwa na mwonyaji. Ikhwani fillah, wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u.